E bwana, masaa machache ambayo yamepita, Rich Mavoko ameachia nyimbo inayoenda kwa jina la Babylon. Nyimbo ambayo right now imeleta maswali mengi sana kwa sababu ya mistari ambayo ameimba kwenye nyimbo hiyo imehusishwa ama inaweza kuhusishwa na swala la kutoka WCB Harmonize, sababu mistari hiyo imeleta maswali mengi sana. Watu wanajiuliza what's going on, inakuwaje Rich Mavoko ameimba mistari ambayo imeleta gunzo. Mistari hiyo ambayo ameimba ilikuwa nasema hivi: ukijaribu kuforce king utanyimwa hadi kula. Mwanangu wewe ukitoka usirudi, fanya kitu upate dish tuishi good, watakupa maseke kusudi ili tu wakutoe kwenye mudi. Kila sehemu ninayotinga wahusika wanajificha, masnichi wanazima taa. Nikiwa ndani na maniga hao mambwiga walofika, so lazima watakushangaa bwana. Hiyo nyimbo ni ya Rich Mavoko ambayo imetoka hivi masaa machache ambayo yamepita na imeleta maswali mengi. What's going on, inakuwaje Rich Mavoko ameamua kuongea ama kuimba mistari kama hii? Na ukiangalia sasa hizi tuko kwenye situation ambayo ya Harmonize kuondoka pale WCB, na Rich Mavoko alishawahi kuwa msanii ambaye amesainiwa ama alikuwa anaongozwa na lebo ya WCB, na ikafanyika kitu ambacho sisi hatufahamu ilikuwaje hadi Rich Mavoko akaamua kutoka pale, ila story sema si kwamba Rich Mavoko ananyonywa pale WCB akaamua afanye mambo yake, ila mwenyewe ukimuuliza sema hakuna tatizo lolote ambalo lilitokea, ila umefika wakati yeye kujiongoza mwenyewe. Na hata Harmonize mwenyewe amesema kwamba inasemekana kwamba amefikia hatua ya kujiongoza mwenyewe, so ameona mwenyewe ajiongeze na afanye mambo yake mwenyewe. Na stories za chini chini zinasema kwamba Harmonize baada ya kuondoka WCB yaweza kuwa akamchukua Rich Mavoko na akamuingiza kwenye lebo yake ambayo ni Konde Gang. Hizo ndo story ambazo zina trend, ila ukija kwa upande wa hii nyimbo ambayo imetoka right now inaweza ikawa kweli ama si kweli, kwa sababu Rich Mavoko ameimba, hatujajua kwamba ameimba kwa kitu gani, ila kwa tafsiri ya haraka haraka basi tutajua kwamba Rich Mavoko ameimba swala hili ambalo linaendelea kwamba Harmonize anaondoka pale WCB. Ndio maana amesema kwamba ukitoka King lazima watakunyima kula. Kwa hiyo fight upate dishi ili tuishi good. Kwa hiyo ukiona kama ukiangalia mistari hiyo utapata kitu ambacho kinaendelea hapo ni kwamba Harmonize akiondoka WCB basi aondoke afight asirudi tena, na akipata kuondoka tu pale basi apambane apande mkwanja waishi good, kwamba yeye na Rich Mavoko waishi good. Na nikumbushe, nirudi nyuma tu kwamba Harmonize na Rich Mavoko walishawahi kutoa ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Show Me, ambayo ilikuwa imefanya vizuri pia. Kwa hiyo tukirudi kwa Harmonize na Richard Mavoko kwa sasa yaweza kuwa wakawa wameunda kitu kimoja ama wameungana kitu kimoja kufanya kazi ya music, na kama vile Harmonize hizi anamiliki mkwanja mrefu tu na anaweza akafanya kazi. Tegemee kuona kitu kama hicho kwa kuona nyimbo hii ya Richard Mavoko akiimba kwamba King ukitoka basi jamaa kama design kama watakukunjia. Hii tumeona hata yeye alivyotoka basi WCB design kama wamemkunjia kwa sababu ya hata YouTube channel ya Richard Mavoko hadi leo iko mikononi mwa WCB, hawajamkabidhi yeye mwenyewe, na akaamua kutengeneza YouTube channel yake nyingine ambayo aliipa jina ya Billionaire Kid ambayo ni lebo yake mwenyewe. Swali ni kwamba Harmonize akitoka WCB akaungana na Richard Mavoko wakafanya kazi pamoja, je, WCB watarizika na hiyo hali ama watakunja kama vile Richard Mavoko ambacho amekisema? Sielewi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Yaweza kuwa kuna kazi ambayo inaweza ikafanyika ama wanaweza kaungana na katengeneza kitu kimoja ambacho kinaweza kikatengeneza nguvu moja ambayo ikaweza kuleta shida kidogo kwa WCB. Kwa upande wa Rich Mavoko pia amejaribu kumshauri Harmonize kwamba aondoke asifosi, kwa sababu hao jamaa wanaweza kumkunjia alafu itakuwa sio poa. Anaweza aka drop kama yeye ambavyo alifanya, maana tuliona kwa wakati ana hustle kutoka WCB design kama alikonda sana na hata muziki wake ulikuwa kidogo ume drop, ila saizi kidogo amejaribu kufanya kazi na Watu wake wamerudi kama zamani na vitu kama hizo. Mimi najiuliza what's going on, inakuwaje Rich Mavoko wakiungana itakuwaje? Utaniachia comment yako kwenye comment section uniambie Harmonize akiondoka WCB na Rich Mavoko wakaungana akawa kitu kimoja, itakuwaje? Pia amejaribu kumshauri kwamba akiondoka basi watampa maseke makusudi tu, yani watamjaribisha, yani watampa vikwazo vingi makusudi ili wamtoe katika ramani, kwamba watajaribu kumuua kida design fulani kwamba asifanye vizuri kama ambavyo Harmonize anafanya sasa hivi. Huo ndio ushauri wa Rich Mavoko kwa jinsi ambavyo sisi tumetafsiri hii ngoma ambayo Richard Mavoko ameachia masaa machache tu ambayo yamepita. Cha kufanya ni kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako ili tuweze kukupatia update zote ambazo zitakuwa zinaendelea ama zitakuwa zikitokea kwenye mitandao ya kijamii.